Ah, inakuwaje Friji Bovu?
Salama, mambo vipi?
Shwari unyama?
Ah, sana. Unyama ndo nini kwanza?
Eh, unyama manake mambo yanaenda.
Unyama ndo nini? Nikashtuka maana mnyama kapasuka huko.
Si Gen Z lakini wewe.
Nikashtuka mnyama mpasuka leo uliposema unyama sio unyama. Najua mtu ukipasuka sio unyama.
Eh,
Mnyama kapasuka huko leo.
kafa nne huko.
Ah, kafa nne kakaangu. Kapigwa sana.
Do.
Inasikitisha.
Wewe unadhani shida nini?
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.
Do.
Inasikitisha.
Wewe unadhani shida nini?
Unajua ni mechi ya kirafiki. Kuna watu wanafiki sana. Wanaweza wakasema ni mechi ya kirafiki, mnyama amefungwa, pameonyesha panapovuja, sijui na nini na nini na nini, ili kocha apate pa kuanzia. Mbona juzi walivyomfunga Al Hilal Omdurman goli 2-1 walifurahi sana. Mnyama alifurahi kwa sababu alitanguliwa, Jean Charles akasawazisha, then akaja akafunga goli la pili Jonathan Sowah. Baada ya pale watu wa Simba walifurahi sana na wakawa wanampongeza meneja mkuu wao sasa hivi Dimitar Pantev kwamba pira Pantev kilivyoonekana na nini na vitu kama hivyo, lakini leo amefungwa goli 4. So kuna watu wabadilisha maneno, wengine wanasema oh bana ni kwa sababu wanajenga timu, wanatuonyesha panapovuja ili kocha apate pa kuanzia. Lakini kufungwa goli 4 kwenye mechi ya kirafiki ni sawa kwa sababu ni mechi ya kirafiki, lakini it's real pain kwa watu ambao wanapenda mpira. Hata mashabiki wao nimeona wana comment wanaumia kwa maana tumeumia mechi tumefungwa, watu wa Simba wanalalamika kocha hatoshi. Sasa kumlaumu kocha sasa hivi sio sawa. Kumlaumu kocha sasa hivi sio sawa. Hajacheza mechi yoyote ya ligi. Ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo anahitaji bado mechi za kutosha ili aweze kufahamu. Lakini Simba amefungwa goli 4-1 leo. Kufungwa goli 4-1, kuna factors tofauti tofauti. Kwanza ni eneo la goalkeeping. Unajua anamtumia goalkeeper wa yule wa under 20, yule wa Simba B, na hata sio Hussein Abel. Musa Pilipili Kamara aliumia, lakini pia goalkeeper Yakubu Suleiman yuko kwenye majukumu ya timu ya taifa ambako wana mechi ya kirafiki kutokana na FIFA break ambayo imefanyika. Sijui naelewa. Kwa hiyo goalkeeper inaweza kuwa pia ni changamoto kuweza kuhandle mikiki ya timu kama Al Hilal Omdurman.
Yeah.
Al Hilal bana imesheheni wachezaji sana sana sana. Mechi ambayo Simba alishinda katika mechi uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale goli 2-1. Lakini leo mechi imepigwa katika dimba la Gymkhana pale. Ule uwanja hawa jamaa Al Hilal walifanya mazoezi pale wiki nzima, wako pale Al Hilal Omdurman na wakawa wanautaka mchezo. Unaona eh? Lakini Simba hawajafanya mazoezi pale, wameenda kucheza pale, ule uwanja ni mdogo na nini na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku issue ni kwamba wamefanyaje?
Wamefunga.
Wamefungwa. Simba amecheza na Al Hilal yenye watu kama Koulibaly. Koulibaly leo kafunga, lakini kuna mwamba anaitwa Sunday Jumapili. Leo Juma ngapi?
Jumapili.
Leo Jumapili eh? Bana, kuna mwamba anaitwa Sunday, anaitwa Jumapili. Sunday kapiga chuma mbili pamoja na Sadiki ambaye Sadiki kafunga goli moja. Kwa hiyo magoli manne yamewekwa kambani. Mawili amefungwa na Sunday, moja amefunga Koulibaly, lakini nyingine amefunga Sadiki. Na Simba goli lao pekee amefunga Elie Mpanzu Kibisawala. Na hadi mapumziko mnyama asharuhusu goli 2-1. Lakini mechi inaenda dakika 90, mnyama kachezea goli 4-1. Tukija kwa upande wa kocha, anapaswa kufanya nini sasa? Anapaswa kuboresha haraka sana katika eneo lake la ulinzi. Najua goalkeeper, eneo la goalkeeper kuna changamoto kwa sababu hawapo wale wataalam, lakini kuruhusu hadi kufikiwa goalkeeper ina maana kuna madhaifu.
Yeah.
Huwezi kama goalkeeper anaweza akafanya makosa kutokana labda na kutokuwa na uzoefu, amefikiwa vipi hadi kufungwa? It means kwamba mpira unakatika katika eneo la midfield pale. So anapaswa kuboresha, na najua ni kocha ambaye anapenda kupiga pasi nyingi, mpira mwingi, na yeye anatamani sana akipoteza mchezaji kupoteza mpira ndani ya sekunde kadhaa, wao wamekwisha rejesha mpira na kuendelea kucheza. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba ule uwanja pia imekuwa changamoto, ni mdogo na hawakufanyia pia mazoezi na vitu kama hivyo, na wakapoteza hiyo mechi. Nafikiri inawajenga kwamba ajue sasa wapi ambako napaswa kurekebisha, mchezaji yupi ambaye hayuko aggressive, mchezaji yupi ambaye pengine hayuko active, ambaye labda kuna kitu anipi Hapa ndiko ambako ameweza kuona sasa wapi panapovuja, sio? Baada hapo naamini anaweza akawa na timu nzuri na ni kitu kizuri. Unajua kwenye mechi za kirafiki usifurahie sana kushinda pia. Unaweza ukashinda goli hata 7, lakini kikosi kawa kibovu au ukawa unacheza tu mpira mbovu, mpira wa kawaida. Lakini ukawa unafungwa alafu ukawa unajenga hapo hapo. Wakati ukiwa unafungwa unajua kuna mianya sehemu fulani, kuna sehemu tunaharibu, kuna sehemu tunafanya vizuri. Kwa hiyo inawajenga pia hata wao kwenda kufahamu wanatakiwa kufanya nini kabla hawajaelekea kwenye mechi yao ya Nsingizini Hotspurs ya pale pale Eswatini. So kipindi hiki wana kazi ya kurekebisha, kufukia fukia mashimo. Lakini what I see ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba viwango vimedrop. Mtu kama Elie Mpanzu najua amefunga, lakini kuna namna ambavyo katika safu ya ushambuliaji kuna shida. Leo Soa alikuwepo. Soa leo alikuwepo, amecheza, hajafunga goli. Jean leo wale walikuwepo, bado hakuonyesha kile kilicho bora, lakini fahamu kina Neo Maema wapo, wachezaji wako wa kutosha, lakini bado wameshindwa kumoutshine Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kufanya na wasibweteke kwamba oh, tumemleta kocha mzuri, ana kasi, ana nini, lakini lazima wajue kwa sababu kipimo sahihi ni Al Hilal Omdurman. Ukiruhusu wale jamaa kufunge, it means kwamba hautengenezi timu imara ambayo inaweza kukupa ushindani kwenye mwendelezo wa ligi pamoja na michuano ya kimataifa.
Tuanzie hapo kwa Mpanzu. Mpanzu kafunga leo. Tangia msimu umeanza imekuwa ni kama ingia toka hivi. Yaani anakuja anakataa, anakuja anakataa. Unadhani shida inaweza kuwa ni nini?
Mpanzu kuna namna ambavyo unajua ukienda mapumziko ya ligi unaweza ukarudi kwenye peak yako ile ile. Kuna muda unaweza ukarudi kutoka mapumziko ya holiday ukarudi umeongeza weight kwa maana kilo nyingi, lakini pia hata wewe mwenyewe mchezaji ukawa unakosa ile wanasema kupata momentum haraka. Kwa hiyo unaweza gear ya kupanda inaweza au gear ya kuanzia inaweza ikawa iko chini sana. Lakini pia inawezekana aliathirika kisaikolojia. Unajua psychological effect pia inaweza ikamtafuna mchezaji. Ameondoka kocha Fadlu Davids hapo katikati, na Fadlu Davids ilikuwa ni moja ya makocha ambao wao ndio walisababisha pia Elie Mpanzu apatikane kwa 100%. Alafu unaondoka wewe na yeye ndo alikuwa anakuamini na akakupa majukumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo lazima kuna ubaridi unaweza kuwa umeingia. Lakini sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ingawa kuna baadhi ya vitu vingi ameanza kuvipoteza. Key passes, hizi passes za uhakika, accuracy, lakini pia hata namna ambavyo dribbling zake zilikuwa za hatari, anapita katikati ya watu, sasa hivi anaweza akapokonywa mahali kiurahisi. Lakini pia ni mwepesi, hana ule uvumilivu wa kukimbia distance kubwa, lakini pia kuhold hata mabeki wawili kupita katikati yao. Hiyo ni shida kidogo ambayo bado anayo. Nafikiri huyu kocha yupo anaweza akamrudisha na akamweka sawa, na Elie Mpanzu bado akawa ndio mchezaji wa kutegemewa ndani ya Simba. Na ukiniuliza mchezaji gani wa Simba ambaye sasa hivi wa kigeni unamwamini zaidi, bado ni Elie Mpanzu, kwa sababu ni X factor, anaweza akakuofa goli, akakuofa assist, lakini pia anaweza akakuofa kucover distance kubwa uwanjani, kwa maana work rate yake ni tofauti na wachezaji wengine waliopo pale. Na Kibu Dennis bana, kuna namna ameshuka pia. Of course he need to wake up. He need to wake up. Kibu Dennis, he need to wake up kwa sababu kuna wachezaji wanakuja, Joshua Mutale wa moto, Bajaber amepona, Morris Abraham he can score, anacheza, anaweza akafanya mambo mengi sana uwanjani akatokea. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji wasifikirie hizi ni zile zama zilizopita. Sasa hivi ni zama tofauti kabisa. Kocha mpya, benchi la ufundi jipya kutoka Bulgaria. Kila mtu anatamani wale makocha wamekuja na benchi lao, wao wenyewe tu wanatamani wanufaike kupitia Simba, CV yao ipande. Kwa sababu wanajua Simba ikichukua ubingwa au Simba ikifika michuano ya kimataifa ikifika mbali, wanao kuna njia rahisi kabisa kwamba wao pia CV yao ikapanda, sio? Kwa hiyo wao wenyewe wanategemeana. Benchi la ufundi wanategemea wachezaji wa Simba wape, na wachezaji pia wanategemea benchi la ufundi liwapatie kilicho sahihi. Kwa hiyo Simba amefungwa goli 4-1. Kufungwa 4-1 inaashiria kuna sehemu pana Ukiniambia tu ni goalkeeper labda ndio shida, alifikiwa vipi?
Anavuja.
Kwa hiyo eneo la Rushine De Reuck pamoja na mtaalamu Chamou Karaboue. Na nilisema leo amecheza Wilson Nangu. Nangu leo kapewa nafasi ya kucheza. Kama ulikuwa hujui.
Oh.
Nangu leo kapewa nafasi ya kucheza na nafikiri anapaswa kujiboresha zaidi kwa sababu unapopewa nafasi ya kucheza pia yanapotokea mambo kama haya kocha anaanza na wewe. Ni mechi ya kirafiki lakini kocha anapata homework. Okay, kumbe huyu anapaswa kukaza sehemu fulani. Kwa hata yeye mwenyewe Wilson Nangu najua ni beki mzuri sana. Anapaswa kubadilika haraka sana kujua kwamba sasa yupo kwenye klabu kubwa. Makosa madogo sana anaweza kumuathiri kama kocha yeye mwenyewe ndo kwanza ni mpya.
Anapaswa kubadilika haraka kutengeneza pia uwezo wake binafsi ili kuingia kwenye mfumo, kwa sababu naamini tayari Chamou Karaboue yeye ametengeneza bondi yake na Rushine De Reuck, ingawa Chamou Karaboue pia ana makosa mengi sana tofauti na Rushine De Reuck. So lazima apatikane mtu ambaye yuko competence katika eneo la kushindania nafasi. Akisimama Chamou Karaboue na Rushine De Reuck, mapungufu akionekana, akiingia mtaalamu Wilson Nangu, mapungufu yanapotea. Kwa nini? Kwa sababu lazima yeye awe bora zaidi ili aweze kufix na kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo kufungwa goli 4 kwangu mimi sioni kama ni ajabu sana, ila najua kocha atajua wapi pa kuanzia na kwa nini wamefikiwa kiurahisi mpaka wamefungwa hizo goli. So sio mbaya kwa sababu ni mechi ya kirafiki. Ingekuwa ni mechi ya ligi au mechi ya michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, hapa mapovu yangetoka. Na hapo ungeona namna ambavyo ningezungumza kwa nini unafungwa goli 4 mapema namna hiyo. Unajua ukifungwa goli 4 mwishoni mwishoni mwa ligi na utaru na uhakika kwamba umeshachukua ubingwa. Sawa. Ukija ukapigwa goli 4 mwanzoni, maana timu yako bovu.
Yo.
Alafu mbaya zaidi huyu kocha anafanya pre-season kipindi hiki cha nani? Cha mapumziko. Yeye ndo na wala wanavizia vizia.
Yeye ndo anaangalia angalia.
Anavizia vizia timu ipi iko available Al Hilal. Sasa leo mwenyewe ana hasira, ashachanganyikiwa. Watu wanajua pale kina Girimugisha wako pale, kina Kulibali wako pale, kina Sande wako pale, watu wanataka na wana michuano wanacheza na Polisi ya Kenya kwenye michuano ya CAF Champions League katika hatua ya kwanza. No, katika hii hatua ya preliminary, hatua ya awali.
Yeah.
Sababu washatoka kwenye ile ya mwanzo, sasa ndo hivyo. So wao wanacheza na Polisi. Sasa daraja la kuweza kumkanda Polisi anaitafutia kwa Simba. Gia yake ametafutia kwa Simba. Wakati huo Simba anaitafutia gia yake kwa Al Hilal akacheza na Nsingizini Hotspurs. Lakini gia yake ameshindwa na hana mechi nyingine ya kirafiki hadi kuelekea mechi yao dhidi ya Nsingizini Hotspurs. So anataka kufanya nini sasa hivi? Kuhakikisha anapata kurelax, lakini pia kusahau kwamba nilifungwa, lakini kocha aboreshe zaidi katika eneo la mazoezi.
Umezungumzia sana Issue ngoja.
Umalize bana.
Malize.
Kutoka Dar es Salaam mpaka mtaa wa Viwanda hapa Shinyanga, unajisikiaje kuletewa gari kutoka PMBet mpaka hapa nyumbani?
Nimeamini na kweli kwa sababu gari hii hapa ninaiona. Kwa hiyo kinachoonekana mtandaoni sio ni uongo, ni kweli kabisa, watu tucheze.
Mchezo gani pendwa sasa katika tovuti ya PMBet ambao umekupa huenda ushindi huu wa Toyota Harrier?
Na nacheza sana Aviator.
Wewe pia unaweza kuwa mshindi kupitia michezo ya kasino ya mtandao ya PMBet. Tovuti ni pmbet.co.tz.